Naitwa Gladness Kifaluka almaarufu Pili wa Kitimtim. Ni msanii mchekeshaji, pia ni mtayarishaji wa vipindi vya television, special comedy. Kwanza swala la kama mnavyoona hapa nyuma yangu kuna kitu kinaitwa TARO. Ni masuala ya kusimamia haki za wasanii. Kilichokuwa kinatokea humo ndani ni kujuzana, kwa sababu unajua wasanii wengi wanajua tu ukishakuwa msanii, ukishakuwa unajulikana basi hiyo imeisha. Lakini wasanii kuna haki ambazo wanazikosa, wasanii kuna vitu ambavyo wanadhulumiwa na wengine tumeshawaona. Hiyo inatokea kwa sababu tunakosa taasisi au kitu kama hichi ambacho kinatusaidia sisi wasanii kutambua haki zetu na kuzisimamia haki zetu. Kwa hiyo kitu ambacho leo kimeendelea, kwanza tumepata semina kubwa, haki zetu ni zipi, tunatakiwa kufanya nini, tunatakiwa kuwaona wakina nani na tunatakiwa tuwe wapi. Ambacho ningependa yani kiendelee, kwa sababu kuna wasanii wengi wanadhulumiwa na hawajui wafanye nini. Mtu akishaanza kusikia haki, mawakili, polisi, sheria, sijui nini, msanii anachanganyikiwa. Lakini na pia kuna ule uoga kwamba mimi ni msanii, nikienda hivyo watanionaje, nimedhulumiwa sijui nini. Kwa hiyo unakuta mtu anaumia ndani kwa ndani, au yakimshinda ndo anaenda sasa Instagram anaongea visivyoongeleka kwa sababu ana stress, amepaniki, haelewi. Kwa hiyo hichi kitu kiendelee, kwa sababu pia kinamfanya msanii yeye mwenyewe kutambua haki zake kabla ya kufanya hiyo kazi ambayo atadhulumiwa na baada ya ikitokea kazulumiwa. Kwa hiyo it's a healthy platform, naomba iendelee. Kama mimi leo nishajua haki zangu nakwambia, kwa hiyo hichi kitu kiendelee kupigania haki za wasanii. Serikali iendelee kuruhusu vitu kama hivi. Nitahuzunika sana kusikia kwamba labda serikali imeona taasisi kama hizi labda zinaweza zikachangia misunderstanding au kutakuwa kuna sijui kuna nini nini hapo katikati. Mimi ningependa serikali isupport, kwa sababu sawa serikali ina mkono mrefu, lakini kukiwa kuna hizi taasisi zinaweza zikaweka muda wao wote kutufuatilia sisi ile wasanii perpendicularly and individually. Alafu kwa sababu najua hivi mwisho wa siku pia vinafika serikalini. Kwa hiyo hawa wanakuwa tu kama ni wanatuwakilisha, wako na sisi mtaani, wasanii wanapigania haki zetu mtaani, ile ngicha ngicha kwamba huyu kazulumiwa, tunataka hichi, tunataka hichi, afu wakimaliza wanapeleka serikalini. Kwa hiyo pia serikali isupport hizi taasisi, na pia serikali, jamani, msituchoke. Sisi ndo wasanii wenu. Saa nyingine ndio tunakurupuka, tunadhulumiwa, lakini sanaa tunaipenda na ndio inayotupa kipato na tunalipa kodi na ndio inachangia pato la taifa. Kwa hiyo madukuduku yetu ni mengi, licha ya kudhulumiwa na mengine na kutokujua haki zetu, lakini mtuvumilie, sisi ndo wasanii wenu na tunawapenda serikali na tuko na nyie bega kwa bega, na pia tunafurahi mnavyoruhusu taasisi mbalimbali kama hizi za kutupigania sisi wasanii zinavyokuja. Tunashukuru sana.
Jina langu Mariam Salum Ali, ni afisa utamaduni lakini pia ni mdau wa sanaa. Nipo hapa mbele yenu kwanza kutoa shukrani za kipekee kwa taasisi ya TARO ambayo inahusika na masuala ya haki za wasanii kwa kuandaa warsha ya leo, kwa sababu warsha ya leo imepelekea kuleta maono juu ya wasanii ambayo kwa asilimia kubwa ndio ambao wanawezesha mapato ya nchi, ingawa bado hatujafikia level za nchi nyingine kama Nigeria, lakini na uhakika kadri siku zinavyozidi kwenda, basi sekta ya sanaa itaendelea kukua na kuleta maendeleo chanya na kuwa sehemu ya biashara kama zilivyo nchi nyingine ambazo zinafanya vizuri kwenye sekta hiyo.
Naitwa Lucy Karoli Malay, mimi ni wakili. Kwenye nini kifanyike katika kutafuta usawa kwenye sanaa kati ya wanawake na wanaume, wasanii wa kike na wa kiume, nilikuwa napenda kushauri kwamba nchi yetu imekuwa na dhana au wanawake wanaamini sana kwamba wao hawawezi. Tangu tunakuwa tunaonyeshwa kwamba wadada tutafanya kazi za jikoni, wanaume ndio wana nguvu. Kwa hivyo na sisi inabidi tuinuke, tufanye kama wanaume wanavyofanya na tushikamane kwa pamoja, tuwe na umoja, kwa sababu naamini sasa hivi kwa teknolojia inavyokuwa ndivyo fursa nyingi zinavyotokea, na wanawake sasa hivi pia tumeelimika. Hivyo tunapata hiyo nafasi ya kuweza kujitokeza na kufanya kwa ubora zaidi. Na pia ninachoweza kuwashauri wasanii, wanapenda Wanashindwa kutumia legal professions, hasa mawakili wanapofanya kazi zao. Kwa hiyo mapema kabisa unapopata kazi, sisi tunaanza kutoa ushauri kwanza kwamba nina jambo fulani, tunakupa ushauri wa jinsi ya kulitekeleza. Kama ni mkataba, basi wakili akusaidia kuandalia, ambao utakuwa wazi ukielezea haki zako, namna zako za malipo na kila kitu. Lakini wasanii wao wanachoangalia kwenye mkataba ni ile hela tu pale, anafurahi, anaona mzigo utaingia. Baada ya kupokea fedha au baadaye mkataba unapokuja kuleta matatizo, ndipo anapotaka kutafuta huduma ya kisheria. Kwa hiyo nawashauri mtumie mawakili mapema kabla hamjafanya hizo kazi ili msije kuingia kwenye matatizo.
Asante. Mimi ninaitwa Lembulisi Gwalugano Ayubu. Kwa jina la sanaa natumia Kakagano. Mimi nafanya kazi TARO, ninaongoza kitengo au idara ya sanaa za ufundi. Leo katika kikao ambacho tulikutanisha wadau wa familia na wanasheria kutoka TLS hapa TLS katika jumba la TLS, tulifanya kikao ambacho mahususi kuzungumzia hitaji na nafasi ya jinsia kwenye ukuaji na maendeleo ya sekta ya sanaa. Kwa sababu hitaji hili limekuwa ni kubwa, kumekuwepo na upungufu kwamba jenda au wanasema jinsia upande, hasa upande wa wasanii wa kike wamekuwa wanapitia changamoto mbalimbali. Sheria imekuwa kimya, haijaelezea sio tu mchango wao, nafasi yao, lakini hata kuwapatia fursa kwa ajili ya kuingia katika vyombo vya kufanya maamuzi kwenye sekta ya sanaa. Leo tumeangalia sheria ya namba 23, sheria ambayo inaunda Baraza la Sanaa, sheria namba 23 ya 1984, na pia tukaangalia sheria ambayo inaunda Bodi ya Filamu ya mwaka 76. Tumeangalia pia sheria namba 7 ya 99 mwaka 99 ambayo inaunda COSOTA, kwamba imetoa fursa, nafasi au wigo namna gani kusaidia ukuaji au ushiriki ya makinika wa jinsia kwenye sekta ya sanaa. Sekta ya sanaa ni kubwa sana na ikitumika vizuri inaweza ikatoa ajira nyingi sana, lakini pia ukuaji wa kiuchumi na hata maendeleo ya kijamii. Tumeona kwamba wasanii wamekuwa wanatumika katika shughuli mbalimbali za umma, za kijamii na serikali. Wanasiasa wanawatumia, watu wa afya wanawatumia wasanii katika kufanya kampeni ya mambo ambayo yanaigusa jamii. Lakini pia sanaa inatumika katika kutoa maoni ambayo yanaenda kubadilika au kubadilisha mfumo au fikra za kijamii katika swala fulani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.